Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Hivi sasa ni muda wa kuwaita mabondia ndani ya ulingo kutokea Bwawani Boxing Gym, all the way from Kinondoni. This is none other than Paulo Kalindage Boyka Mnyama. Kutokea Mana Pamba Boxing Gym, all the way from Mbezi. Namleta kwenu, huyu si mwingine ni Steven Anastasi aka Snake Man.
Wa muda mrefu, ana experience ya kutosha, lakini pia amepitia katika jimu ya Ngome Kongo kule jeshi, ambapo amekuwa akipata mafunzo ya mchezo wa boxing. Kwa hiyo unamuangalia ni bondia ambaye ana vitu vingi kiuchezaji, licha kwamba ana box kuingia na kutoka, lakini anatumia zile showboating. Yani showboating ni kudanganya, mbwembwe za kiuchezaji, kumhadaa mpinzani wake, na mpaka sasa ameonekana kuicontrol fight, anashambulia, anajilinda, lakini bado anamhadaa mpinzani wake katika swala zima la kupigana.
Naam, anashambulia, anajilinda, lakini pia anamwandaa mpinzani wake. Raundi imetamatika.
80. Lakini pia katika hayo mapambano 21 ameshinda mapambano 14, ikiwa mapambano matatu ametoka KO, lakini pia amepoteza mapambano manne yote akiwa amepoteza kwa KO na kutoa sare mapambano matatu. Umri wake ni miaka 26, akiwa ni bondia wa 12 Tanzania kati ya mabondia 53, huku kwa upande wa duniani akiwa ni bondia wa 335 kati ya mabondia 1144. Division yake kwa maana ya daraja lake ni Bantam, na kama ambavyo unashuhudia pambano linaendelea kwako Dau Kasomba.
Naam, Muniri, umezungumza kitu kizuri. Sehemu zote ambazo wamepita mabondia ambao wamecheza nao wamemtengenezea uzoefu wa aina yake. Tazama namna ambavyo anahama. Kapeleka right hand nzuri, japokuwa imetoa kwenye gadi lakini imempoteza maboya mpinzani.
Tazama Anastasi anaanza na right, anapokuja kuunga na jab, anatembea anaondoka, tanki limejaa mafuta ya kutosha, alijatoboka, lakini pia ana hewa, lakini pia ana ufiti, nikiwa namaanisha tazama footwork yake, namna ambavyo anapobob, anapotembea, imefika jab nyingine imetua, right imefika, right imefika tena. Ana punch ambazo zinafika kwa mahesabu, amepiga 1 2 1 2 3 nzuri sana. Cheki anapoondoka, amekaa kwenye kamba, anamdanganya Paulo Andaganda, akisogea anampiga, anaondoka.
Ya, kwa upande wa Steve Anastasi amefanikiwa katika huo mfumo wake wa kumwadaa mpinzani wake. Kuna muda mpinzani wake anashindwa nini afanye kutokana na ile kumdanganya kimipango katika swala zima la kupigana. Steve hii fight anaweza kufanya kitu kilichokuwa bora. Sema anataka kufanya ubora kuonekana kama anajua zaidi sana, licha kwamba anajua, lakini ndio kitu ambacho anatakiwa kukifanya kwamba ni control na kumcontrol mpinzani wake ili mradi aweze kumpiga kiwepesi. Kitu anachokifanya anacheza mguu wa kulia, mguu wa kulia ambao ni southpaw, mguu ambao unaingia ndani katika mguu wa kushoto tena mpinzani wake, anatumia jab yake vizuri. Kuna muda anaweka defense ya Floyd Money Mayweather shoulder roll, defense ambayo imekuwa ikimsaidia kuzuia punch nyingi za mpinzani wake Paulo. Paulo nilichokipenda kwa upande wake si bondia mbaya sana, ila ameweza pia kucontrol pressure. Uwanja mzima wanamshangilia Steve, wanamshambulia Steve Anastasi, lakini yeye amecontrol pressure yake na anafanya mashambulizi yake na kuweka mipango yake. Si bondia ambaye hajaliwa ufundi sana, lakini anachokitegemea ni kupiga ngumi zito zito, ngumi zito zito kwenda kwa mpinzani wake Steve ambaye amekuwa akilitawala dimba katika namna nyingi. Anatawala ulingo, anacheza na mindset ya mpinzani, kitu ambacho kilichomfanya kuwa bora. Lakini mpaka sasa fight imekuwa na utulivu fulani, licha kwamba imechangamka kutokana na ule miemko ya Steve Anastasi ambaye anaifanya fight kupata hamsha hamsha kuliko mpinzani wake Paulo.
Aina ya uchezaji wa Steve Anastasi imewakosha mashabiki wengi ambao wamefurika hapa kuweza kutazama. Anapiga, anatembea, anaondoka na madaa, anamweka kwenye kamba, gadi kibanda vizuri, panchi nyingi zimetua.
Tazama, hii ni raundi nyingine na tuko mubashara kabisa hapa PMTV. Endelea kusubscribe.
Betha Mswaga, shukran sana kwa takwimu hizo, lakini pia na kumbukumbu nzuri za mabondia ambazo tunatupatia. Yes, right hand imefika kutoka kwa Kalindaga kwenda kwa Anastasi, right nyingine imefika. Kuna namna gadi yake kidogo anatakiwa kuboresha Anastasi, lakini madaha inabidi kupunguza kwa sababu Boyka kama unavyosema, yes, jab na right imefika. Anajaribu kuondoka kwenye mtego Anastasi, lakini Kalindaga amemkatia ringi, kamweka kwenye kamba. Ni chaguzi zake mwenyewe sasa kuweza kumaliza au kuweza kutengeneza mashambulizi mazuri. Kalindaga.
Kufanya Paulo ni kujenga umakini wa kufanya mashambulizi yenye usahihi. Kumwadaa mpinzani kumemfanya kukosa umakini katika raundi hii ya tatu ambayo inaendelea katika pambano hili. Lakini kitu ambacho ninachokipenda kwa Paulo ni kuteki umakini. Anaangalia ngumi ni maeneo gani apige, anambana mpinzani wake kuto kupanga ngumi, jambo ambalo limemfanya kunufaika kwa upande wake. Kitu kingine cha ziada ni mkono wake wa kulia, right hand yake, right hand punch yake imekuwa inapigwa vizuri sana kwa upande wa Paulo. Kuna muda anapiga right overhand, kuna muda anapiga straight kwenda mbele, na kuna muda anaunga 1-2 combination kwenda mbele, jambo ambalo limekuwa tofauti kwa upande wa Paulo. Lakini kwa upande wa Steve Anastasi naona sasa ameamua kutulia, anaamua kuscore, anapiga ngumi moja moja, ameweka umakini, amerudi katika mchezo wake. Huu ndio mchezo ambao acheze Steve Anastasi na inaweza ikamnufaisha pakubwa sana katika raundi ya tatu.
Naam, raundi ya tatu na kuna maoni ameyatoa Muniri, kama akicheza vizuri basi inaweza ikamnufaisha Steve Anastasi kulingana na vile ambavyo anacheza dhidi ya Paul Kalindaga. Ukumbi umeitika, mashabiki wameendelea kushangilia kile ambacho anachokiona. Anapiga body punch, lakini pia anatafuta target Steve Anastasi dhidi ya Kalindaga. Piga body punch moja, kuna hook, yes, 1 2 mbili zimefika. 1 2 mbili zimefika katika uso wa Kalindaga kutoka kwa Anastasi. Nikukumbusha hii ni ngumi kitaa na lazima ulale, kama slogan ama kauli mbiu ambavyo inavyosema, na unatupata mubashara kabisa kupitia PMTV. Mimi naitwa Somba, mwenzangu Betha Mswaga pamoja na Munir Nadiri, lakini pia katika uchambuzi yakinifu kwa baada ya pambano kumalizika tutamsikiliza kocha Saidi Mrosi ili atupe takwimu ya kile ambacho anakiona. Body punch 2 3, jab right imefika, jab imefika, right nyingine imefika. Yes, kuna mtu katema udenda hapa, na hii ndivyo ambavyo utamu ama uzuri wa ngumi, mtu anapigwa.
Raundi ya nne inaendelea. Kwa upande wa Steve Anastasi ameendelea kufanya kile ambacho alichokiishia Katika raundi ya tatu. Umeona usahihi wa ngumi zake, kuna muda anapiga left hook, kuna muda anapiga right hook, alafu kuna muda anatumia pia mkono wake kushoto ambaye ni cross yake ambaye imekuwa left hand yake imekuwa ikimnufaisha pakubwa sana kwa upande wa Steve Anastase. Lakini kwa upande wa Paulo bado ameendelea kujenga umakini, anaendelea kumchezea ndani mpinzani wake Steve Anastase ambaye amekuwa hatulii sehemu moja kwenye kumtembeza. Kitu anachokifanya ni kuukataa pia mkono wake wa kulia ambao anatumia katika kupiga jabu yake ambayo imekuwa active sana na jabu ambayo imepigwa katika usahihi mkubwa sana kwa upande wa Steve Anastase. Lakini bado Paulo ameonekana anaendelea kuichukua, anaendelea kupambania, anaendelea kupambana katika fight. Ana uvumilivu wa kutosha, ana nguvu kidogo na yuko physical, lakini jambo ambalo linampa wakati mgumu ni skills alizokuwa nazo Steve Anastase. Anacheza kwa madaha, ana fence za kutosha, bado anamdanganya kwa kutumia akili, ana box ya kutembea, jambo ambalo limempa faida sana Steve Anastase. Lakini
Steven anacheza ngumi za madaha, anasema ni kama anazidi kumpandisha hasira mpinzani ajaye kwenye mfumo wake.
kwa nafasi kubwa hicho anachokifanya, lazima ucheze na mindset ya mpinzani wako. Kitu anachokifanya ni kutumia kudanganya, yani fence. Katika mpira wa miguu mtu ambaye anatumia fence vizuri ni Clatous Chama. Chama anatumia zile fence za kudanganya, kama anaenda kushoto kama anaenda kulia. Ndio kitu anachokifanya Steve Anastase. Anatumia kumdanganya na kumhadaa mpinzani wake kucheza na akili yake. Kuna muda mpinzani wake anaganda kiakili mpaka Steve Anastase anampiga ngumi yuko hapo hapo kwa kuangalia yale machezo ya mpinzani wake. Lakini kitu ambacho kinacholeta utofauti, Steve Anastase yuko bora sana katika upande wa skills, yani ujuzi, kupiga ngumi katika usahihi, kupiga ngumi katika ustadi, katika ustadi mkubwa, jambo ambalo linaleta utofauti kwa mpinzani wake ambaye yeye hajajaliwa ufundi wa kutosha, ila ni mpiganaji zaidi.
Na Muniri anakwambia Steve Anastase anacheza kama Clatous Chota Chama, ana fenti, anadanganya kwenda kushoto, kumbe anakwenda kulia. Lakini pia vile vile tazama, yes, jabu imefika na right imemkosa, lakini jabu imefika katika uso wa Kalindaga. Hii ni fight ya aina yake, fight ambayo inaongeza mzuka mzuri kwa mashabiki, lakini pia na wadau ambao wanaendelea. Ni fight ya raundi ya 4 kati ya raundi za ujazo, raundi 6. Kalindaga huyo mwenye Rasta Madrid na gloves zake nyekundu dhidi ya Steve Anastase mwenye glove za blue
Na wanakuambia kwamba wewe endelea kupata burudani zaidi, na ndiyo maana halisi ya neno PMTV, kiburudani zaidi. Sisi kazi yetu ni kukupa wewe burudani na kukuburudisha zaidi uweze kujisikia umefika. Na PMTV bwana, tunapatikana katika platform za zote za mitandao ya kijamii kwa maana ya YouTube tunapatikana kama PMTV, lakini ukienda pale Instagram tunapatikana kama PMTV na mitandao mingine yote ya kijamii kwa maana ya X maarufu kama Twitter, lakini pia TikTok tunapatikana kama PMTV. Endelea kuenjoy burudani hii kabambe kabisa, na hapa tupo live, tukio lipo mubashara moja kwa moja kupitia PMTV, na tuko hapa Mrina Hall, naendelea kushuhudia. Hili ni pambano la 9 kati ya yale mapambano 10, limesalia pambano moja kuenda kutamatisha kile ambacho kimetukutanisha usiku huu kwa pamoja, tukipata burudani zaidi na mambo yakiwa yanaendeshwa kiburudani zaidi na PMTV.
na Paul Kalindaga huyo mwenye bukta nyekundu na dread zake dhidi ya Steve Anastase, na watu wanasema amechoka. Yes, piga jab nzuri, anapiga, anashambulia, anatembea, anaonekana Mungu amemjalia vyote, nguvu anazo, pumzi anayo, skills pia anazo. Lakini pia Paul Kalindaga anaonekana ni bondia ambaye ana uwezo wa kuvumilia ngumi, ana uwezo wa kuzimeza ngumi, kwa sababu panchi nyingi zimetua katika mwili wake, lakini haoneshi kuchoka, haoneshi kukata tamaa kulingana na namna ambavyo mpinzani anavyomshambulia. Jab nzuri imefika, right imefika, yes, imeland. Steve Anastase anacheza kwa mahesabu, anajua huyu ni bondia ambaye nguvu anazo kama yeye, lakini pia ngumi ni mchezo hatari. Inawezekana umepiga ngumi 100, inaweza ikafika kwako moja ukalala chini na ukashindwa kuendelea. Ana uwezo wa kukwepa pia vile vile, ana bob vizuri, anatoka, anageuka, ana fenti. Na uliniambia Muniri kwamba Steve Anastase anacheza kama Chama.
Ya kule kufence kwake kunampa sifa kama sifa ambazo anazopewa mchezaji wa mpira wa miguu Clatous Chama ambaye kwa sasa anachezea timu ya Yanga African. Kwa hiyo ni Bondia ambaye kule kudanganya kwake kunampa hizo sifa, lakini katika fight hii kitu ambacho nikipenda kwa Steve Anastaz ni ule ubora wake kufanya vitu vingi katika fight yenyewe. Kuna muda alijilinda vizuri, kuna muda alishambulia vizuri, kuna muda alibeba pambano katika namna nyingi, yani control ulingo, yani katika namna nyingi. Ufundi anaoonyesha ni kitu bora, kujilinda, kushambulia, usahihi wa kupiga katika namna nyingi. Ni mtu ambaye anastahili ushindi katika fight hii. Kwa upande wangu ni pambano ambalo ni bora, lakini bora zaidi ameonyesha Steve Anastaz.
Yes, katika miongoni mwa mapambano bora basi hili pia ni pambano bora. Wanacheza vizuri, wanashambuliana vizuri licha ya mmoja kuelemewa, lakini haoneshi kuchoka, haoneshi kwamba ndio amekuwa dhaifu sana. Yes, kama umetazama vizuri toka mwanzo mpaka sasa, unajua ni nani anaenda kuongoza, unajua ni nani kama akimaliza vizuri anaondoka na ushindi kulingana na namna ambavyo ameperform. Sitaki kukutajia, lakini tazama namna ambavyo mabondia wote wanacheza, skills ambazo zinazoonyeshwa hapa. Mtu anapiga body punch, yes, jab moja kutoka kwa Kalindaga imefika na imelendi vizuri, na hii ni kutokana na Anastaz anashambulia, lakini kuna muda anasahau gadi na inakuwa ni advantage nzuri kutoka kwa mpinzani. Umeona kuna punch moja imekutana na punch nyingine. Yes, amemwekea kigingi. Jab nyingine anamtongoza kwa jab, anakuja kumeza na right. Piga body punch, anamwambia bado. Piga yes, piga right. Right imefika. Right, anaunga ngumi mbili, 1 2 imefika, 1 nyingine. Anapiga anatoka, anapiga na kuondoka. Yes, kamweka kwenye kona. Imekuwa ni nafasi ya kumaliza Anastaz, anamwambia nitakuua, nitakumaliza. Ni nafasi pekee ambayo Steve anaipata kutoka kwa Paul Kalindaga, lakini anashindwa kukifanya kile ambacho mashabiki wanatamani kukiona. Anamletea madaha na kwa kuonesha kwamba pambano kama amelimeza, lakini ni miongoni mwa aina ama tekniki za kumnyong'onyesha mpinzani kwamba nimekuweza na nakumudu. Hii ni raundi ya 6 wa uchambuzi. Fight itakapomalizika tutapata tathmini kutoka kwa Saidi Mrothi, tupate maneno yake. Lakini hii ni PMTV live, unatupata kupitia YouTube channel.
Nilichokiona na nilichojifunza ni skills beat power, yani matumizi ya ujuzi na ufundi yanashinda matumizi ya nguvu pekee. Kwa upande wa Paulo ametumia nguvu na uwezo wa kuvumilia, lakini kwa upande wa Steve Anastaz ni bondia ambaye aliyojaliwa ufundi, yani skills yake, ufundi wake ndio ulioamua pambano hili kutokana na ubora wake wa kuchanganya miguu, yani footwork, kujilinda vizuri, kukopa vizuri na kupiga ngumi nyingi katika ustadi. Kwa hiyo skills ndio katika swala zima la ufundi amezidiwa, ndio kitu ambacho kimeamua fight.
Naam, kwa hiyo tunatazama ufundi na nguvu. Ufundi kutoka kwa Steve Anastaz, nguvu kutoka kwa Paul Kalindaga. Anampiga anavyotaka, anapiga jab, anapiga right. Tazama namna ambavyo Anastaz anacheza, inaonekana kabisa ana uzoefu wa aina yake. Na Paul Kalindaga na mapambano matatu.
Mshindi ni kutokea blue corner, Steven Anastaz Sekma.
PMTV Ngumi Kitaa imepewa nguvu na PMTV pamoja na PMBet.